Nguo yako mwanangu umepoa. Mimi nimependa appearance, yani kinyamwezi, yani kininja fulani umependeza. Sema nimeona pini hapa. Hii imefanya nini? Imeshikilia nini? Kuna pini iko hapa.
Ah, afu wewe hebu zima kamera Brian shaanza. E bana, noma sana, noma sana. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata unyama mwingi. Niko na mwanangu kabisa City Host. Nadhani unaelewa. Ana changamoto nyingi sana. E bana, inakuwaje?
Fresh, changamoto ni nyingi sana nilizonazo.
Kwanza naona unyamwezi kwanza mwanangu. Kwanza tuanze na kodi. Kiatu shingapi?
Hii kiatu
Uanze uwage serious Brian. Uwage serious.
niko serious. Hii kiatu ni mtumba.
Tumba.
Unajua wengi wakiangalia wanajua gani Air Force, hii ni Chicago. Unaona hii?
Ah, okay.
Unaona hii chata ya ng'ombe ya kichwa cha ng'ombe yule wa polini.
Kweli.
Hii ni Chicago. Hii Chicago mtumba hii ni 50,000.
Ah, mtumba.
Yeah, mtumba huo.
Ah.
So shop huo mtumba.
Unyama sana. Socks hapo.
Ah, socks kawaida tu hizi 3,000.
Ah.
Yeah.
Twende na kipensi fulani hivi.
Hiki kipensi mwanangu bei nilochukulia nimesahau. Ni muda kidogo sema nilikuwa sijakivaa. Nilikuwa sijakivaa siku nyingi.
T-shirt.
T-shirt 15,000. Kawaida.
Tumalizie unyama sasa.
Sasa hapa chenye bei kuliko vitu vyote hii hapa.
Iko hivi
Huu mkanda. Huu mkanda ndio wenye gharama.
Director Zumu. Mzumu City host.
Kwa hapa huenda vitu ambavyo nimevaa vyenye gharama sana ni mkanda na kiatu.
Bwana mkanda shilingi ngapi?
Huu mkanda 48,000.
48,000.
Yeah.
Kwa hiyo alianzia 50 akashusha.
Akashuka hapo hiyo buku mbili.
Bwana, naona miwani shilingi ngapi?
Ah, miwani sio gharama sana, miwani 20,000. Yeah, 20.
Kwani umenyoa?
Ah, wanasema akili ni nywele, so kuna muda inatakiwa upunguze nywele ili akili ianze upya. Lakini pia nilikuwa nataka tu kuchange tu muonekano. Unajua watu washanizoea kuwa na manywele mengi, so nitaka tu kubadilisha muonekano kuja kwenye muonekano mwingine ili watu wasikuzoee kwenye muonekano mmoja. Yeah, au nimeboa?
Huko unyama, sinajua.
Kama niko unyama basi kumbe nimetimiza lengo ambalo nilikuwa nalihitaji.
DSTV wamekuposti jana bwana. Hivi kwa jana ya.
DSTV.
Umeona?
Nimeona.
Mtoto mchawi wewe. Umelogea wapi Sumbawanga?
Itakuwa Njombe.
Ah, Njombe ndo hatari.
Njombe ndo hatari, Njombe nyumbani pale.
Ah.
NJM, Njombe Kid Simba.
Wewe mtoto wa Njombe?
Mimi mtoto wa Njombe.
Ah, acha utani. Alafu bla unajua sometimes tunakuwa huko serious.
Serious, mimi mtoto wa Njombe, Njombe Kid Simba. Hujawahi kuona caption zangu hizo Njombe Kid Simba?
Okay.
Yeah, mimi natokea NJM. Kifupi hicho NJM, Njombe hiyo.
Noma sana. Kumbe ndugu yangu bwana.
Kabisa.
Eh bwana, hatari sana.
Yeah, man.
Mwanangu, una pawa gani ya kuwarusha watu vile? Twende huko, twende huko, twende huko. Watu, mtoto mdogo. Vibe ni kubwa. Ile power ni nini?
Ile power ni power tu ambayo Mwenyezi Mungu anakupa, unakuwa na sauti fulani ya kusikilizika. Unajua sio kila mtu amepewa sauti ya kusikilizika. Yaani sio kila kitu ambacho ukiongea watu wanaweza kukaa wakakusikiliza. So kuna muda, kuna watu wengine tu Mungu amewabless, yani sauti fulani, yani ukiongea unasikilizwa. So ile tu ni upepo tu ambao, yani ni nguvu tu fulani ambao Mungu anakupa ya kusikilizwa. Ndio maana ukiwaambia tunaenda kushoto, tunaenda kulia, wanangu tujae kati, wanangu kama mko single nyosha mikono, watu ni hivi tu, tunaenda Nsaraga.
Watu hao.
Max D Saraga Ambwene Online TV inakuwa noma.
Hatari sana. Jukwaa gani mwanangu uliona kabisa kweli mimi ni Brian toto la Simba? Simba Simba.
Ni majukwaa ya mheshimiwa Tulia. Yeah, kuna majukwaa, kuna event wanazifanya. Kuna Tulia Marathon, lakini pia kuna Tulia Street Talent Competition. Hizo ndo show ambazo huwa nawapeleka mchaka mchaka hizo, lakini pia siwezi kuwasahau wanangu mji mdogo wa mamlaka pale kwa meneja Rama na meneja Kalunde, MJ Executive Lounge, kisiwa cha burudani pale. Sasa pale mwanangu, pale ndo huwa napata experience ya kutosha, kwa sababu mara nyingi huwa na attend pale.
Okay.
Kwa hiyo pale mwanangu, kwanza watu wa Makongolosi bwana, watu wana vibe pale. Ah, pale watu wana vibe mwanangu. Yaani pale mwanangu watu wana vibe. Ukiwaambia tu wanangu nyosha mikono wananyosha. So pale pamenipa experience kubwa sana. Licha ya kukaa kwenye majukwaa makubwa, lakini pale pia huwa pananiongezea kitu kikubwa sana. So big shout out sana kwa meneja Rama kutoka MJ Executive Lounge, lakini pia big shout out noma sana kwa ndugu yangu kabisa Key Awards Entertainment Kalunde.
ambaye huwa anasababisha mchakato mzima mimi kuwepo pale. Yeah, man.
Hajawahi kutesa mapenzi. Wewe ushakuwa star mwanangu. Mapenzi vipi?
Mapenzi yalishainitesa sana zamani, lakini siku hizi mimi sipo kwa sababu ya kulia kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi yashanitesa zamani. Unajua kuna muda mpenzi wako unaweza ukamkosea, yani anaweza akakukosea lakini ukajikuta wewe ndo unaomba msamaha kwake yeye. Nisamehe bwana. Yaani unajua kuna mtu anaweza akakukosea, mapenzi ambavyo yana nguvu. Yaani mpenzi wako anaweza akakukosea, ukamind, sasa mbona nifanyie hivi? Afu yeye akamind tena wewe ukaanza kuomba msamaha. Yashanitesa zamani. Sasa hivi mimi sipo kwa sababu ya kulilia mapenzi.
Okay.
Yeah, man.
Unawavimbia watu, maana ushakuwa star bro. So, watu unawavimbia.
Kumbe mimi ni star mwanangu na mniambii. Oya. Mimi ni star na mniambii kaka.
Watu wangapi wanakujua?
Kumbe mimi ni star.
Umeshawateka.
Amna, siwezi kuwavimbia. Ukiona mtu anasema Brian anavimba basi hajamjua Brian, anamsikiaga sikiaga tu ndo maana anasema labda Brian anavimba. Mimi siwezi kumvimbia mtu. Na ukiona mtu anasema mimi navimba basi anijui. Na hatujuani. Na ndo maana anasema navimba lakini sivimbi.
Mmeshapiga mashow makubwa mwanangu, sasa hivi mnapepea. Nguvu kubwa iko wapi?
Nguvu kubwa ipo The Hub of Entertainment. Yeah, of course mashow ya Dizzy Melody sio kitoto, yanatembea. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, lakini pia ashukuriwe mwenye maono, mwenye maksudi yake mwenye maono yake. Huenda yeye ndo mtu pekee mwenye maono makubwa, lakini pia yeye ndo chake. Kwa sisi ni watendaji. Kwa tunamshukuru Mungu kuona watu wanatutazama.
E bana, hatuna maneno mengi ya kubonga, niko na mwanangu kabisa mtoto wa Simba. E bana, ukimsikia Bly umesikia Mbeya, sio? Hamna Mbeya, hamna Bly. City Host noma sana. Nani anakuumiza kichwa? Njoo tumalizie. Nani anakuumiza kichwa?
Kuhusiana swala la mapenzi?
Kuhusu mambo ya kumiliki jiji hapa maana.
Hapa hayupo. Hayupo we, hayupo. Hayupo bwana. Wakunitesa Mbeya hii mimi. We Isa, njoo uambie.
Njoo, njoo, njoo ambia watu.
Njoo.
Njoo ambia.
Kuna mtu akunitesa mimi Mbeya hii kaka.
Hamna.
Mbeya hii mimi hayupo.
Hayupo. Hayupo kabisa. Siongei mimi kiushabiki, lakini anayemfikia Bly kwa Coast hamna.
Mtoto wa Simba. Oya. E bana, kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mwanangu.
Sema nini? Nguo yako mwanangu umepoa. Mimi nimependa appearance, yani kinyamwezi, yani kininja fulani umependeza. Sema nimeona pini hapa. Hii imefanya nini? Imeshikilia nini? Kuna pini iko hapa.
Afu wewe hebu zima kamera, Bly ashaanza.